TV.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa nashhadu an la ilaha illa Allah, wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ikhwatan fil iman, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kushikamana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa fi taqwahu salahu dunya wad din, kwani kati ya kumcha Mwenyezi Mungu pana mafanikio duniani na akhera. Yapo mafanikio mwanadamu atayaona hapa hapa duniani, na yapo mafanikio mwanadamu atayaona akhera, lakini mafanikio ya akhera ni bora zaidi. Walal akhiratu khairul laka minal ula, mafanikio ya akhera ni bora. Japokuwa ukiwa humcha Mungu utaona mafanikio hapa duniani, na mafanikio mengine yanakungojea akhera. Yauma la tanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Idhan tujitahidi kuchukua tahadhari katika dunia hii juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha. Na ucha Mungu ni matendo, ucha Mungu ni vitendo. Hawi mcha Mungu mtu kwa sifa, hawi mcha Mungu mtu kwa mambo mbalimbali, isipokuwa ni matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Ndio bwana mmoja anatueleza, tazawad qarinan min fi'alika, inma qarinu almar'i fi alqabri ma kana yaf'alu, ala innama al-insanu dhayfun li ahlihi yaqumu qalilan indahum thumma yarhalu. Bwana mkubwa huyu anatueleza tazawad qarina, anasema jiandae, jiandalie rafiki min fi'alika, anayetokana na vitendo vyako. Vitendo vyako duniani ndio rafiki wako. Innama qarinu almar'i fil qabri ma kana yafalu, hakika rafiki wa mtu kaburini ni yale aliyokuwa anayafanya duniani, ambayo aliyafanya yakampelekea kuwa mcha Mungu. Ni matendo aliyoyafanya yeye yakampelekea kuwa mcha Mungu. Kisha anatuambia ala innamal insanu, hakika si mengineyo mwanadamu dhaifun li ahlihi, ni mgeni wa jamaa zake. Yaqumu qalilan indahum thumma yarhalu, anasimama kwa kitambo kichache mbele zao, thumma yarhalu, kisha anaondoka. Kwa hiyo mwanadamu, faida kubwa ni vitendo vyako, vitendo vinavyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vitendo vinavyokurubisha ukawa wewe ni mcha Mungu, ukaitwa mcha Mungu. Na pepo imeandaliwa, uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa wacha Mungu. Ikhwatan fil iman, hutuba yetu ya leo tutazungumza fawaidu salati ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Yenda tunamswalia mtume sana, lakini hatujui faida zinazopatikana kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hutuba yetu ya leo itazungumzia habari hii, faida zinazopatikana kwa kumswalia Mtume. Usimswalie tu kwa maana bila sababu yoyote. Sababu zipo. Lana asbabun fi salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Tunazo sisi sababu za kumswalia Mtume. Je, wazijua sababu hizo? Waijua faida ya kumswalia Mtume? Leo hutuba yetu ya leo ndio itaangalia hapo, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faida zake na athmariha, na matunda yake, wa thamaratuha. Tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an tukufu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ye maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa shaka, anaanza maneno kwa inna, ni harfu taukidi, lakini ina maana yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, malaika wa Mwenyezi Mungu, hakika malaika wa Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna 'alan nabi, wanamtakia rehema Mtume Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya hii ilipoteremka aya hii, maswahaba walimswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa maswahaba ni Ubay bin Ka'b. Tutaona katika maelezo ya hadithi. Ubay bin Ka'b alimswalia sana Mtume, na alikuwa na mashaka kwamba kila akimswalia anaona kama ana mapungufu. Kwa hiyo hutuba ya leo tutazungumza fawaidu salati ala nabii, mtu anapata kwa kumswalia Mtume faida gani? Anapata nini kwa kumswalia Mtume? Faida ya kwanza Waislamu, kwanza kabisa imtithalu amrihi azza wa jalla. Kwanza ni kufuata ile amri yake, ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa jalla, pale aliposema haithu qala sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii ni amri, imtithalu amrihi. Kwanza umepata amri, umepata amrisho la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sallu alayhi wa sallimu taslima. Faida ya kwanza. Faida ya pili tunaipata muwafaqatullah, ni kile kuwafikiana wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameanza kusema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa tunapata muwafaqatullahi azza wa jalla fi salati alayhi wa muwafaqatul malaikati fiha, na pia una muwafaka wa malaika pia. Unawafikiana wewe ukimswalia Mtume, unawafikiana na Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza. Pia unawafikiana na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la pili. Mwenyezi Mungu unawafikiana naye, kwa maana naye anamswalia Mtume, malaika nao wanamswalia Mtume, na wewe pia unamswalia Mtume. Kwa hiyo unawafikiana na uradi ambao malaika wanamswalia Mtume na wewe unamswalia Mtume. Kwa hiyo unawafikiana na malaika pale unapomswalia Mtume tu, ni ibada tukufu. Faida hiyo. Faida ya tatu, inma yathmuru mahabbatuhu fil qalbi, inma yathmuru mahabbatuhu fil qalbi, hakika si mengineyo, yathmuru mahabbatuhu, yanakuwa na faida mahaba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam fil qalbi, katika moyo. Ukimswalia sana Mtume, mapenzi yake yatathibiti katika moyo wako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema almar'u ma'a man ahabba, mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda. Waonaje wewe ukafufuliwa siku ya Kiyama Uko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume katika hadithi anasema almar'u ma'a man ahabba, mtu atakuwa pamoja na anayempenda. Kwa hiyo ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi tu, vyovyote, hii ni amri ambayo ni mutlaka. Sallu alaihi wasallim taslima ni amri mutlaka, haina wakati, si muqayyad, haikukaidiwa kwa muda fulani, kwamba kumswalia Mtume ni kwa muda fulani au kwa mara kadhaa, haikuwekewa hivyo. Ni amri muqayyad, la sharta laha, haina sharti. Ni hii ni amri, sallu alayhi wasallim taslima. Nyinyi mtakieni rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, vyovyote utakavyoweza, mara 100, mara 1000 kwa siku, ili mradi wewe umemswalia Mtume asubuhi, sabahan wa masaan, asubuhi na jioni umemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mara 10, mara 100, ili mradi wewe kila siku unakuwa unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, si katika swala tu au baada ya swala tu, hapana. Tenga faragha kabisa. Maswahaba walitenga faragha, faragha ile baada ya sunna na nini, anamswalia Mtume tu, hana ibada nyingine, hana ibada nyingine baada ya sunna, tahajjud ya nini, basi yeye kumswalia Mtume tu, hana ibada nyingine. Kwa sababu ya hii aya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Maswahaba walivyoelewa hii kwamba hapana, hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza na inna, ni kuondoa shaka, kwamba anatutoa shaka. Ndio maana ikaja amri mbele kwamba hakuna shaka yoyote kwamba mimi Mwenyezi Mungu na malaika wangu namtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao nyinyi mnaamini, sallu alayhi wasallimu taslima, mtakieni rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaamini kwa kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaafikiana na malaika, tunaafikiana na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kisha mahaba ya Mwenyezi Mungu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanathibiti katika nyoyo zetu. Wadhālika anna almudawamatu ala salati alayhi wal ikhlas alqalbi yatamakkanu hubbuhu min an-nafs, kwamba litamakinika penzi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatamakinika katika moyo mwenye kudumu juu ya kumswalia Mtume. Yatamakkanu hubbuhu, yatamakinika mapenzi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio mabwana wakubwa walikuwa wakimswalia Mtume ni ibada kubwa waliona. Sababu nyingine miongoni mwa sababu za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana kunaweza kuulizwa kwamba unamswalia Mtume kwa sababu yake ni nini? Jibu, jawabu jepesi tu, naafikiana na Mwenyezi Mungu, naafikia na muwafaqatul malaika, naafikiana na malaika wa Mwenyezi Mungu. Pia imtithalu amrihi azza wa jalla, pia ni kufuata amri yake Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Sababu nyingine, sababu al-kifayati al-abdi ma ahammahu min anwa'i al-qurub. Al-kifayatu al-abdi ma ahammahu min anwa'i al-qurub, pia ni kuondoshewa mja ma ahammahu min anwa'i al-qurub, yale yanayomhuzunisha katika mambo mbalimbali, mateso mbalimbali duniani. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimswalia Mtume sana, matatizo yako yanaondoka, shida zako zinaondolewa, mahama yakun.
Vyovyote vitakavyokuwa, shida zako zitaondolewa kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii inapatikana katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama fil hadithi Abi Ubay bin Ka'b inda Tirmidhi marfu'an annahu qala, kwamba yeye amesema, qultu aj'alu laka salati kullaha. Huyu Ubay bin Ka'b baada ya kuteremka aya hii alimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ni ndefu mbele. Mwanzo wa hadithi inasema kwamba mimi nijalie thuluthi laili au mimi nijalie nisfu laili kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani angalau anasema kwamba namwambia Mtume mimi nijalie thuluthi laili au nisfu laili. Mwisho anasema qultu aj'alu laka salati kullaha, mimi usiku wote najalia kukuswalia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idhan tukfa hammuka wa yughfaru dhanbuka. Anamwambia Ka'b bin Ubay bin Ka'b, idhan tukfa hammuka, wakati huo basi wewe utakapokuwa umemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna utakavyoweza, tukfa hammuka, zitafutuliwa mbali huzuni zako, shida zako mbalimbali zitaondolewa. Wa yughfaru dhanbuka, na pia zitasamehewa dhambi zako, dhambi zako zitasamehewa wakati huo ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada miongoni mwa ibada tukufu mno, kwa sababu si mimi wala si wewe aliyeanza kumswalia Mtume, si mimi wala si wewe. Mwenyezi Mungu mwenyewe anamswalia Mtume, malaika wake wanamswalia Mtume. Kuna malaika wa Mwenyezi Mungu wao wamesujudu tu, kuna malaika wa Mwenyezi Mungu wao wamerukui tu. Kazi yao ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, hawana kazi nyingine. Sasa hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba na wao wanamswalia Mtume, wanamtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikwambii mimi na wewe tunatakiwa namna gani tumtakie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehema, ambaye leo unatembea kwa kifua wazi, leo unatembea kwa kujigamba eti wewe ni Muislamu. Ni baada ya kutamka shahada ya kukiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika, wa anna Muhammad Rasulullah. Huyu wa pili kwa nini usimtakie mema? Wa anna Muhammada Rasulullah. Shahada haiwezi kukamilika mpaka na idhafa udhifishe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si bure. Nini faida yake? Ubay bin Ka'b anatueleza kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idhan tukfa hammuka, wakati huo wewe ukimswalia sana Mtume, tukfa hammuka, huzuni zako zitaondolewa, wa yughfaru dhanbuka, na dhambi zako zitasamehewa. Kumbe kumswalia Mtume kunaondosha dhambi, kumbe kumswalia Mtume huzuni mbalimbali zinaondoka, taabu mbalimbali zinaondoka, wasiwasi mbalimbali pia zinaondoka. Kwa hiyo tunayo fursa sisi ya kuondosha matatizo yetu. Tunayo fursa ya kuondosha matatizo yetu majumbani mwetu, makazini mwetu, kila mahala. Fursa hii ni ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi shika uradi wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, utafanikiwa. Na wenyewe wanasema kwamba mahaba ya Mtume yatathibiti katika moyo. Yakithibiti katika moyo, almaru ma'a man ahabba, Mtume anasema mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda. Bwana mmoja alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, mata saa, kiyama kitatoka lini?
Kiyama kitatoka lini Mtume? Mtume akamwangalia yule bwana, akamwangalia sana. Baada ya kumwangalia akamwambia, akamgeukia akamwambia, ma a'adadta lah, umekiandalia nini kiyama? Yule bwana akauliza, mbona swali swali juu ya swali? Akamwambia, mahabbatullahi wa rasuluhu, nimekiandalia mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kuonesha kwamba anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumpenda Mwenyezi Mungu, nafasi nyingine ni ya mtume, si ya malaika, si ya nani, si ya nani, ni ya mtume. Baada ya Mwenyezi Mungu ni mtume. Ndio tathmur, yatamakkanu hubbuhu fil qalb, yatamakkanu hubbuhu. Ukimpenda mtume, basi mapenzi yake yatamakinika kwako katika moyo. Kile utakaolomfanya utakao unalifanya la mtume. Faida ya nne, ya tano, kwa kumalizia hutuba. Faida nyingine tunayoipata ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hasa sasa hivi katika ulimwengu na tarehe zinavyokwenda, ni kwamba tutafuatia hapa shughuli za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi, na mwezi wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio siku alizaliwa. Si vibaya kumswalia Mtume hata iwe nyumbani, nyumbani kwako kumswalia Mtume, akafahamika Mtume nyumbani. Asipofahamika Mtume nyumbani, atafahamika Bob Marley, atafahamika Bruce Lee, atafahamika Jordan, atafahamika nani? Kwa sababu Mtume haumtaji. Kama haukumtaja nyumbani Mtume, atawezekana vipi kufahamika nyumbani? Kwa hiyo anza mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kudhihirisha kwamba wewe unampenda Muhammad ni nani. Ukianza kumtaja kumswalia, mtoto wako atashangaa, ataona baba kila siku anashughulika na kumswalia huyu mtume. Mtume ni nani? Lazima atajiuliza. Faida nyingine ya kumswalia Mtume, annaha sababun lishafaa, annaha sababun lishafaa, ambapo kumswalia Mtume ni sababu ya shufaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio shafiul umma yaum alqiyama. Fikiria wewe, mimi na wewe tufikirie kwamba umma wote, wanadamu wote, atakayeuombea ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu atakirehema huyu atakayeuombea umma siku ambayo ina vitisho vya kila aina, vitisho ambavyo jicho halijawahi kuona wala masikio hajawahi kusikia. Ni habari kubwa, siku ambayo nyoyo zitagongwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatisha katika siku ile, anatueleza al-qari'a, kishindo. Mal qari'a, ni nini kishindo hicho? Wama adraka mal qari'a, hichi ndio siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku hii ni nzito, inataka uombezi. Kwa hiyo kumswalia Mtume sababu lishafaa, ni sababu ya uombezi. Utaombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio bwana mkubwa Imamu al-Busiri katika maneno yake anatueleza, huwa al-habibu alladhi turja shafa'atuhu likulli hawlin min al-ahwali muqtahim daa ila Allahi falmustamsikuna bihi mustamsikuna bihablin ghairi munfasim. Imamu al-Busiri anatueleza fahuwa al-habibu alladhi turja shafa'atuhu likulli hawlin min al-ahwali muqtahim daa ila Allahi falmustamsikuna bihi mustamsikuna bihablin ghairi munfasim. Anatueleza Imam al-Busiri kwamba huyu ndio bwana mkubwa ambaye shufaa yake itarajiwa mno, Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Faida nyingine kubwa ni hii ya kuombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, shufaa, kuombewa shufaa na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye atakayeambiwa simama, sema na unalotaka. Ni yeye Mtume, haambiwi mtu mwingine yote. Hata hao manabii wanamtegemea yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikwambii mimi na wewe tumtegemee nani siku hiyo zaidi ya Mtume? Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sana sana sana, usiku, lailan wa naharan, sabahan wa masaan, tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'ilil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum bitaqwallah fi marati thaniya, na wahusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii kwa mara nyingine. Tumeona katika hutuba iliyopita namna tunavyopata faida juu ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni uvivu ulioje tulionao sisi. Tuache uvivu, tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watukufu Islam, tumeona faida ambayo ni kubwa zaidi katika hutuba ya kwanza. Tumeona faida ambayo ni kubwa zaidi ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni shufaa. Yeye ndio shafiul umma, atakayetuombea shufaa wanadamu. Kwa hiyo kuzidi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kujikurubisha na ile shufaa yake. Tunayo mambo mengi tunayoyafanya sisi ambayo Mwenyezi Mungu anayakasirika, hayanamuudhi Mwenyezi Mungu, anaweza kutuletea dhakma mara moja, lakini kwa kule kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ubay bin Ka'b anaambiwa tukfa hamuka, mateso yako wewe yataondolewa, wayughfaru dhambuka, na madhambi yako wewe yatasamehewa. Hii kutokana na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha pale aliposema katika Qur'ani tukufu, ili tupate na sisi fadhila za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale aliposema Mwenyezi Mungu, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad imam al-haramain wa sahib al-hijratayn wa ala ali Muhammad. Faya ayyuha ar-rajuna minhu shafa'atan sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad nurul qalbi wa qurratul ayni wa ala ali Muhammad. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'ya jamalihi sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuhu wa ahsahu kitabuhu wa dhamma wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a nasrahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariq أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وجميع أصحاب رسول الله أجمعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب الفقر، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم، وارزقنا النظر الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واسألوه من فضلكم يؤتكم، واسألوه من فضله يؤتكم، ولذكر الله أكبر، وأقم الصلاة.
Hii ni Mtoro TV.